Mbele ambapo watu watatu wamepoteza maisha yao na wengine saba kujeruhiwa vibaya eneo bunge la Lolmolog katika kaunti ya Samburu kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo. Kaunti hiyo ni moja ya kaunti ambazo zimerekodi ongezeko la utovu wa usalama ambao umeathiri maisha ya kawaida ya wakazi. Wenyeji wa maeneo haya sasa wanaomba serikali kufanya hima kurejesha usalama eneo hilo.
Na tuko na uchungu kabisa kwa sababu ya hiyo watu ya kutoka Baringo poteza watoto wengi kabisa. Watu tatu walikufa, watu saba wako na jeraha, ng'ombe 300 walienda hapa hapa na Olkera. Tuko na uchungu kabisa na tunaona ya kwamba hii serikali iko hapa hakuna maana kabisa.
Kilio yenye niko naye, niko na kilio kubwa sana kama mzazi. Mtoto mwenye ni yangu, hata sijamsika sasa. Sina ng'ombe na sina watoto, hata bwana sina. Wale waliuliwa na jirani yetu. Najiuliza, kwani mimi sio Mkenya? Niko na uchungu sana kwa roho. Ningependa tu kuuliza, Wasamburu ni Wakenya kweli? Ningeuliza tena, Mheshimiwa President wetu wa Kenya mwenye tulimchagua, ningemuuliza tu kama mzazi na mwenye amekufiwa, mimi ni Mkenya?
Kwa kweli ningependa kuuliza kama kweli sisi Wasamburu tuko nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mahali imefika sasa tumelia ya kutosha. Profesa Kindiki alikuja akatuahidi kuwa atatupa ulinzi bora, ametuletea jeshi. Kweli tumeona jeshi imefika hapa. Sasa mahali tumeona jeshi ambaye imeleta itulinde, imelinda majirani, sio.
Ama kweli utovu